Na mambo machafu ambayo kwamba yanafanyika katika nini? Katika tawafu. Kuna munkarati ambazo kwamba mambo yenye kukhalifu sheria, mambo ambayo kwamba ni munkar haram kabisa ambayo kwamba inafanyika hivi leo katika nini? Katika tawafu. Unajua mambo gani? Masala ya kuchanganyikana wanawake na wanaume katika tawafu ni haram sharan. Ile vikumbo watu wanavyopigana vile katika tawafu wanawake na wanaume ni haram. Tena ukute mara nyingine mwanamke yani ameng'ang'ana kupigana na wanaume, la la la, haram. Sikia maneno ya ulama. Asema wa bimunasabati dhikri tawafi, wa bimunasabati dhikri tawafi, na kwa munasab wa kutaja tawaf wataifina na wenye kutufu, huna hapa, awaddu an unabbiha, napenda nitanabahishe, ala qadiyatin hammatin jidda, afsah, ala qadiyatin muhimmatin jidda, juu ya qadhiya ambayo kama ni muhimu sana. Wahiya nayo anna ba'dha nnasi, ni kwamba baadhi ya watu, idha qulna lahum, tukiwaambia bi anna mulamasata almar'ati naqidatun lilwudhu'i, ya kwamba kumgusa mwanamke kunatengua udhu, au anna alikhtilatu haramun, au tukimwambia bwana kuchanganyikana wanawake na wanaume ni nini? Na haram. Qalu, husema wamadha taqul, na unasema kitu gani? Fi tawafi, katika nini? Katika tawafu. Yani kuna baadhi ya watu ukiwaambia kumgusa mwanamke ni haram, anakwambia, au kuchanganyikana wanawake na wanaume haram, anakwambia mbona kule Maka watu wanafanya nini? Wanachanganyikana. Hamjasikia hizo hoja? Naam, nazisikia, si ndio? Maulana asema fa aqulu lahum, nawaambia banaitu mu'tiradhakum, mmejengea kupinga kwenu maneno yetu, watajwizakum, na kujuzisha kwenu huko, shaona, lima yuwafiqu ahwaakum, kwa kile kitu ambacho kama kinaendana na nini? Na matamanio yenu, ala aslin fasidin, juu ya msingi ambao kwamba ni muovu, mauhumi, na ambao kwamba wenye kudhaniwa. Yani anawaambia huko kupinga kwenu hoja zetu za kwamba kuchanganyikana na wanawake na wanaume ni haram, na kwamba kumgusa mwanamke kunachengua udhu, na kujuzisha kwenu huko, kujuzisha kwenu kumgusa mwanamke na kuchanganyikana na wanawake na wanaume, ushaona, tajwizakum lima yuwafiqu ahwaakum, kujuzisha kwenu kile kitu ambacho kama kinaendana na nini? Na matamanio yenu, ambacho kama ni kumgusa mwanamke na kuchanganyikana na wanawake na wanaume, si ndio? Hayo mambo muloyajuzisha mumejenga juu ya nini? Ala aslin fasidin, juu ya msingi ambao kwamba ni muovu. Manake ikiwa msingi wenyewe ni batil, far'i kilichojengewa juu yake kitasimama? Naam, hakiwezi kusimama. Chini wewe huku badala uweke mabloki imara, wewe huku chini mathala umechukua mabloki shana ambao kwamba labda mfuko mmoja imepigwa bloki 90 au 100 mfuko mmoja, hizo bloki zitakuwa imara? Alafu ukaweka chini huko, alafu ukainusha ukuta mrefu, baada ya muda utabaki mvua ikinyesha utaanguka. Kwa hivyo msingi wao waliojengea ni aslin fasidin mauhumin, ni kitu kinadhaniwa tu kwamba ni hujja au ni dalili, lakini hakina uhalisia. Ndio maana ya wahab. Wadhalika, na hilo, lianna hadha at-tawaf alladhi tarawnahu al-yawm, ni kwamba hakika hii tawafu ambayo kwamba mnaiona hii leo, watahujjuna bihi, watahtajjuna bihi, si ndio? Watahtajjuna bihi, mnaitolea hujja hii tawafu ya hivi leo. Walladhi fihi ikhtilatu rijali bin nisai, tawafu ambayo kwamba wanachanganyikana wanawake na wanaume, wama yahsulu fihi, na yale yanayopatikana ndani yake, min talasuqin, kutokamana na nini? Kuambatana, talasuq, kuambatana wanawake na wanaume, watadhami, na kukusanyikana wanawake na wanaume, fi kathiri min alahyani, katika mara nyingi, wa khasatan, hasa hasa, inda alizdihami, wakati wa nini? Wa msongamano, ghairu jaizin, si yenye kufaa, binadhari shar'i, kwa mtizamo wa nini? Wa sheria, bal huwa fi'lun muharramun, bali hicho ni kitendo cha nini? Cha haram. Wanawake na wanaume kuchanganyikana katika tawafu na kuambatana na kusukumana na kupigana vikumbo ni kitendo ambacho kwamba ni cha haram, muharramun shar'an, hasa hasa baada ya kuonekana kuna baadhi ya watu shekhe wanawabambia wanawake katika tawafu.
Wallahi tena wazi kabisa Sheikh, katika tawafu yanafanyika hayo, wa akthar min dhalik. Si wote waendao haji pale kwenye tawafu kama wameenda kuhiji, hapana. Kuna watu wameenda mambo yao, kwa wanategemea ile izdihami na nini ile, watu wanafanya mambo yao, si ndio? Lianna maqasid ash-shari'ati, kwa sababu makusudio ya sheria, wa adillataha al-amma, na dalili zake zile za nini, za ujumla, fil kitabi wa sunna, katika kitabu na nini na sunna, tuakidu, zinakokoteza, takidan shadidan, kukokoteza ambako kwamba kulikotiliwa mkazo sana, ala hurmatil ikhtilati, je uharamu wa nini kuchanganyikana, kwa sababu katika maqasidu sharia, katika nini, ni kumlinda binadamu na fitna, kumlinda binadamu na nini na fitna, Muislamu.
Qasid sharia na fitna
Sasa wewe unapokusanyikana wanawake na wanaume, kuna amni ya fitna hapo? Naam, kuna amainika kutokana na fitna, ama fitna inaweza kupatikana wakati wote.
wakati wote
Haya pia tunayasema kwa watu ndugu zetu watu wa maulidi, kwamba masala haya ya watu kwenda maulidini wakaketi wanawake na wanaume wamejirikana hivi, si ndio wanaofanya madrasa, kwamba hivi madrasa hii imejirikana wanawake na wanaume, haramun shar'an, haramun shar'an. Hizi maraki zetu pia za kitwarika hizi, mara nyingine unakuta baadhi ya maraki, si zote taban, wachanganyikana wanawake na wanaume wakati wa kufanya, wakati wa kusoma, taban hadha haramun shar'an. Sah, si ijtimaa, tunazungumza nini? Ikhtilat. Kuna tofauti baina ijtimaa na nini?
ikhtilaf
Ijtimaa ni wanawake kule, wanaume, hii si haramu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam sallallahu kiswali msikiti mmoja na wanawake na wanaume, si ndio? Wanawake nyuma, wanaume. Ijtimaa si haramu, lakini haramu ni kujirikana kama nyinyi mlivyojirikana hapa, hapa amekaa mwanaume, hapa mwanamke, hapa ushaona, mara nyingi wamelaliana hivi na mfano wake, da haram.
ikhtilaf.
Sah, asema wa min dhalika qauluhu ta'ala, na katika hizo dalili za kisheria ni kauli yake Mwenyezi Mungu kuambia alipokuwa akiwahutubia wanawake, wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao chini, liyulama, ili kijulikane, ma yukhfina, kile walicho kificha, min zinatihinna, kutokamana na nini, na mapambo yao. Yani mwanamke ile kutembea akawa anapiga piga miguu chini ili zile njuga zake huku chini, sio anavaa njuga bali wanawake zionekane, ile pia nini? Sasa Maulana anasema fa idha kana sautu khalkhaliha fihi fitnatun adhima, pindi ikiwa sauti ya njuga zake za miguu kuna fitna kubwa, nassa alquranu alaiha, Qurani imeeleza juu yake, wa man'aha min idhhari sauti hadha alkhalkhali, na ikazuia kudhihirisha sauti ya nini, ya njuga ya mguu si ndio? Yani ikiwa njuga ya mguu tumeharamishwa kufanya nini, kuiangalia. Waharama nadhara ila almar'a, na sheria ikaharamisha kumwangalia mwanamke kwa matamanio. Wa amara bighaddi albasari, na sheria ikaamrisha watu kufumba macho. Bisarihi ayati dhikri alhakim, kwa wazi kabisa wa aya za nini, za ukumbusho mtakatifu ambao kama ni Qur'ani. Fahal yatasawwaru aqilun ba'da hadha, je anaweza kutasawwur, je anaweza kuleta taswira mtu yote mwenye akili baada ya dalili hii, ayakuna hadha tawafu jaizan, kuwa tawafu hii inafaa? Yani ikiwa sheria kumtizama mwanamke imeharamisha, ikiwa sheria kuvaa mwanamke kuonyesha njuga zake za miguu, njuga habibi, sauti ya njuga imeambiwa la haramu, isisikike. Je, sheria hiyo hiyo itakuja kuharamisha, kuhalalisha kuchanganyikana wanawake na wanaume? Sheria hiyo itakuja kuhalalisha talasuk, kuambatana hivi, unakuta watu namna hii. Ushaona wanawake wengine yani, ushaona wanalazimu waenda wakabusu nini ile hajarul aswad, kana kwamba ndio hija yenyewe, kwamba ni kitu sunna tu. Ushaona wanapigana vikumbo, hadha haramun munkar. Sah, asema faala ahli alilmi, ni lazima juu ya watu wa ilmu, wa immati almuslimina, na lazima juu ya maimamu wa Waislamu, wa ahli shani, na watu wa jambo hili, yani wahusika watawala, fi hadha al-amri, katika jambo hili, an yajidu hallan, lazima wapate nini, ufumbuzi, lihadhihi alqadhiya, wa nini qadhiya hii, allati, ambayo kwamba tahumu kulla muslimin, tahumu kulla muslimin, ambayo kwamba inamhusu kila Muislamu. Asema lazima viongozi na maimamu wanaohusika na mambo haya lazima wapate nini, hal, lazima wapate nini, ufumbuzi Katika kadhia hii ambayo kwamba inamuhusu kila Muislamu. Wa innani, Maulana asema, na mimi hakika yangu mimi aqtarihu iddat iqtirahatin, hakika yangu mimi natoa, aqtarihu, natoa maoni kadha, fi dhalika, katika hilo. Minha, katika hayo maoni ninayotoa, an yukhassasa waqtun linnisai, asema mimi natoa oni ya kwamba lazima uwekwe mahsusi wakati kwa ajili ya wanawake tu, awala nahari, mfano mwanzo wa mchana, yatufna fihi, wanatufu ndani yake, au an yukhassasa lahunna yawmun, au wawekewe mahsusi wanawake siku yao, si ndio? Au ayamun, au masiku kadhaa, fil usbu'i, katika wiki, au makanun ma'zulun, au wekee sehemu iliyojitenga, la yasulu ilayhi rijalu, ambao kwamba hawafiki ndani yake, ay yumna'u bainahum, yani kuzuiliwa baina ya wanaume na kuweka kizuizi, bisiyajin, kuweka nini, kuweke siyaji ni senyenge, si ndio? Min khashabin, yani kuwekwa kizuizi cha senyenge za nini, za mbao, au hadidin, au za nini, za chuma, au ghairi dhalik, au kitu kingine ambacho kwamba yani kuweka kizuizi baina ya wanawake na nini na wanaume. Waqad warada dhalika fi shar'i, na hilo limepokelewa katika nini, wa ani salaf, na kutoka kwa salaf. Sisi tunasema kwamba sisi tunafuata salaf, si ndio? Sasa mbona tunawakhalifu salaf katika hili? Sisi tunasema kwamba sisi ni wasalaf, tunafuata kaulu salaf, madhhabu salaf, mbona tunawakhalifu salaf katika hili? Sikia riwaya ya Bukhari nasema nini? Fa fil Bukhari, katika Sahih al-Bukhari mujallad ya 3 sahifa ya 479 Fathul Bari, qala Ibn Jurayj, amesema Ibn Jurayj, akhbarani Ata'un, amenipa mimi habari Ata, idh mana Ibn Hisham, wakati alipozuia huyu Ibn Hisham an-nisaa, alipozuia nini wanawake, at-tawafa marijal, alipozuilia kutufu pamoja na nini na wanaume. Kumbe salafuna salih, wema waliotangulia, walitangulia kulisema hili ambalo kwamba alolisema Maulana, walifanya kwa vitendo, si ndio? Waliwazuia wanawake kutufu na nini. Huyu bwana asema alipozuia, qal, akamwambia, kasema kaifa yamnauhunna, vipi atazuia wanawake kutufu na wanaume? Waqad tafa nisau nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'a rijali, na hakika walitufu wanawake wake wa mtume na wanaume. Qultu, nikanena, yani kumwambia huyu jamaa alomwambia, wewe unazuia vipi wanawake kutufu na wanaume wakati wake za mtume walitufu na nini na wanaume? Abada alhijabi au qablu, walitufu wake za mtume na pamoja na wanaume, yani na wanaume wengine, si ndio? Baada ya aya za hijabu au kabla ya aya za nini? Kwa sababu lazima tofautisha hukumu kabla ayatul hijabi na baada ya nini. Qal, akasema ila amri, ina apa kwa umri wangu, laqad adraktuhu ba'da alhijab, hilo nimelikuta baada ya nini? Baada ya hijab. Qultu, nikasema kaifa yukhalitna arrijal, vipi watachanganyikana wake za mtume na nini na wanaume, wakati sheria inawaambia hata mtu akitaka kuomba kitu katika nyumba ya mtume waombe nyumba ya nini, waraa hijabu. Vipi katika tawafu wachanganyikane? Qala, akasema lam yakunna yukhalitna, hakuwa wanachanganyikana na wanaume, hakukuwa na nini, ni ikhtilat. Sikia maneno haya. Kanat Aisha radhiyallahu anha, alikuwa Sayyida Aisha Mwenyezi Mungu amuye radhi, tatufu hajratan min arrijali, alikuwa anatufu hajratan min arrijali, akiwa amejitenga kabisa na wanaume, la tukhalituhum, hachanganyikani nao. Qala al-Imam Abdurrazzaq fi al-Musannaf, amesema al-Imam Abdurrazzaq katika musannaf yake, hajzatan, yani imekuja pia katika tamko lingine hajzatan, kuna hajratan na hajzatan, yote imethubutu. Mu'tazilatan, akiwa amejitenga, mahjuzan bainahunna wa baina rijali bithaubin, kulikuwa kumewekwa kizuizi baina ya wanaume na wanawake katika tawafu ya nini? Kizuizi ya nguo. Ndo haya haya Maulana anayosema. Faqalat imra'atun, akasema mwanamke kumwambia Saida Aisha, intaliqi nastalim ya umma almu'minin, twende Aisha, twende kule tukasalimie nini, alhajarul aswad, si ndio? Qalat, Saida Aisha akamwambia yule mwanamke, intaliqi anki, nenda kwa ajili yako, yani nenda wewe, mimi sitaki, siwezi kwenda huko kuchanganyikana na wanaume. Wa abata, akakataa.
Qultu, imesema Maulana, hajratan wa hajzatan bima'nan wahidin. Hii hajratan na hajzatan maana yake nini? Yani mu'tazilatan. Asema yakhrujna mutanakkiratin billaili, wanawake wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwaje? Yakhrujna, wakitoka, mutanakkiratin, wakiwa wamejificha, wakiwa wamejifunika funika, billaili, usiku. Fayatufna, wanafanya nini? Wanatufu maa rijal, pamoja na nini? Na wanaume. Shinu maana? Qultu Hasan, amesema Maulana Hasan, walam yakun fi llaili yawma idhin adwaun wala kahrabaun, na wakati huo ufahamu kwamba usiku hakukuwa na mwangaza. Lam yakun yawma idhin adwaun, hakukuwa na miangaza, wala kahrabaun, wala hakukuwa na nini, na umeme, wa anwaru, na hakukuwa na taa, kama alyawm, kama ilivyokuwa vile. Wa qawluhu, na kauli yake Bukhari, fayatufna ma'a rijali ay ghaira mukhtalitatin, wanatufu na wanaume lakini pasi na nini, kuchanganyikana. Wa innama almuradu, na hakika makusudio nini, yatufna marijali athnaa tawafi rijali, yani wanatufu wakati ule wanatufu nini wanaume, min khalfihim, wakiwa nyuma yao, baidatin, wakiwa mbali kabisa, kama sayati fi hadithi Ummi Salamata, kama itakavyokuja katika hadithi ya Ummu Salama, alladhi ba'dahu, ambapo kwamba iko baada yake, fi al-Bukhari, katika Sahih. Yani ma rijal manake ni wakati ule ule wanatufu wanaume, ndio wakati huo wanatufu nini wanawake, lakini hakuna nini ikhtilat, hawa wanakuwa wako kule na hawa wako nyuma kabisa. Asema wapi? Walakin, lakini kunna, walikuwa wanawake, idha dakhalna albaita, wakiingia katika nyumba yani alkaaba, qumna, wanafanya nini? Wanasimama, hatta yadkhulna, mpaka wafanye nini? Waingie. Wa ukhrija rijalu, na wanatolewa nini? Yani wanawake wakiingia wanaume wanafanya wanasimama kwanza, wanawake kwanza, wanaume wanafanya nini? Wanatolewa. Man'an lil ikhtilati, kwa ajili ya kuzuia nini? Kuchanganyikana wanawake na wanaume, bihinna, kwa man'an lil ikhtilati bihinna, kwa ajili ya kuzuia kuchanganyikana na wanawake. Lianna al ikhtilata, kwa sababu kuchanganyikana wanawake na wanaume, muharramun, ni kitu kilicho. Wa hujaju man ajazahu, na hujja za waliojuzisha kuchanganyikana wanawake na wanaume, shubahun batilatun, ni shubha ambazo kwamba ziko batili kabisa, ni shubha, ni udanganyifu tu. Abtaltuha wahidatan wahidatan, nimezibatilisha moja moja, fi makanin akhara, katika sehemu. Hadha lafdhu al-Bukhari, hii ndio tamko la hadithi ya wama baina al-aqwasi, na maneno yaliyoko baina nini ya mabano, min kalami, ni kutokamana na maneno yangu Maulana Sagaf, wa tawdihati, na ubainishi wangu, fantabihi, zindukana kwa hilo. Wa fi al-Bukhari aidan, na katika Sahih al-Bukhari vile vile, baada dhalika, baada hiyo riwaya, ani sayyidati Ummi Salamata qalat, kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha amenena, shakautu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anni ashtaki, nilimshtakia Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba mimi naumwa. Faqal, akanena, tufi min warai nnasi, tufu nyuma ya nini, wa anti rakibatun, hali yakuwa ukiwa umefanya umepanda. Yani alimwambia mimi nisijisikii vizuri, siwezi kutufu nikiwa nimetembea. Akamwambia tufu nyuma ya wanaume, lakini ukiwa umefanya nini, umepanda. Fatuftu, nikafanya nini, atufu nyuma ya, sio marijali. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, rawa al-Fakihi min tariqi Zaidata, imepokewa kutoka kwa huyu Fakihi kwa njia huyu Zaida, an Ibrahim an-Nakhai qala, amesema naha Umaru, alikataza Sayyidina Umar an yatufa ar-rijalu ma'a an-nisaa, kutufu wanawake na nini. Sayyidina Umar khalifa wa pili wa Uislamu alizuia wanawake kutufu na nini na wanaume. Fahadha alhukmu alshar'i almutaalliq bitawafi, hii ndiyo hukmu, basi hii ndiyo hukmu ya kisheria inayofungamana na nini? Fayajibu tahqiquhu, ni lazima kufanya nini? Kuihakikisha, yani lazima ifanyiwe kazi hii. Fayajibu tahqiqu, ni wajib kuifanyia kazi na kuithibitisha. Wa as'alu Allah ta'ala, na muomba Mwenyezi Mungu, an ajida tajawuban, nipate nini? Kuwafikiana na wenzangu. Naomba Mungu nipate tafahum, nipate kufahamiana na wenzangu. Wa amala litahqiqihi, naomba Mungu lifanyiwe kazi hii kufanya nini?
Kulihakikisha hili jambo, wa antalu wa aswatu lulamai, na ziwe juu zipande sauti za wanazuoni, bilmutalabati bihi, kulitaka hili jambo la kutenganisha wanawake na wanaume katika nini? Katika tawafu. Allahumma inni ballaghtu, e Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi nimefikisha, fashhad, basi nini? Wallahi tawafu za siku hizi wallahi zinatia wasiwasi kabisa, zinatia mashaka kabisa, wallahi zinaogopesha kabisa. Hata mwanamke mke wako akienda kuhiji, yani unakuwa na wasiwasi kabisa kweli, kwa sababu yani iko mijana dume mingine inaenda pale ni mishenzi, ni mishenzi, yani mijitu huko ni miuza bangi, ni miuza kuna mijitu yani inaenda kule kwa ajili ya kujiosha tu, ushaona, ili aonekane amefanya ameenda hija. Kwa hivyo mambo wanayofanya pale, Allahu almusta'an. Qult, nimesema naam.